OENI wanawake bikra, watafuteni katika kuoa wanawake walioko mabikra ambao wapo katika bikra zao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, tazawwaju al-abkara, oweni wanawake mabikra, oweni wanawake mabikra, fa innahunna a'dhabu afwahan, kwa sababu wao wana ndimi au wana ndimi limi ambazo ni tamu zaidi. Qila, pamesemwa almuradu udhubatu riqi, ni makusudio yani ule utamu wa mate, mate ambayo wako nayo. Na pakasemwa panakusudiwa husnu kalamiha wa qillatu badhaha wa fuhshiha, wana maneno matamu na uchache, hawana ubaya wala maneno machafu kwa waume zao, kwa kule kubakia haya zao. Fa innaha ma khalatat zawjan qablahu, kwa sababu mwanamke huyo anakuwa hakuchanganyika na mume yoyote kabla ya mume huyo atakayemuoa. Kwa hiyo Mtume akasema fa innahunna a'dhabu afwahan, hiyo ni sababu ya kwanza. Mtume akasema kwa sababu wao ni wenye vinywa vitamu zaidi, vinywa vyao ima panakusudiwa mate au panakusudiwa uzuri wa maneno yao. Kadhalika wa antaqu arhaman ay aktharu auladan, ni wanawake wenye kuzaa sana. Yuqalu lilmar'ati alkathira alwalad natiqu liannaha tarmi bilauladi. Kwa hiyo mwanamke huyu anakuwa anazaa sana, wa ardha bilyasir, na wanaridhia kidogo tu. Alikuwa mwingine kishazoea vikubwa na vingi wanachompa na ikiona bado, lakini bikra anakuwa bado hajazoea vile vingi ambavyo anavyopewa kabla yake, akawa anavithamini kuliko hivi vidogo anavyoviona mbele yake. Kwa hiyo Mtume anasema tazawwaju al-abkara fa innahunna a'dhabu afwahan, kwa sababu hao ni wenye vinywa vitamu zaidi, wa antaqu arhaman, na wenye kuzaa sana, wa ardha bil yasir, na wenye kuridhia vile ambavyo ni vidogo. Na hii sio kwamba kuwaacha wajane, kuna ahwali ambazo zinatokezea mjane anakuwa ana thamani na ubora zaidi. Wallahu a'lam.